Zuchu ameamua kuwakera mahasimu wake, wale mahaters wake wanaomchukia, wale maadui zake, na bila shaka naye pia anajua kuna jopo la watu huku nyuma wanamchukia. Of course hakuna maisha ambayo unaweza kuyaishi bila kuchukiwa. Ukiona kwamba wewe hauna maadui, ukiona kwamba wewe unapendwa na kila mtu, hausemwi, haufanyaje, basi jua kwamba una matatizo. Vita ama ukitaka uwe vizuri zaidi, basi ruhusu kuwa na maadui, kwa sababu hao ndio ambao watakusaidia kukutoa sehemu moja na kukuweka sehemu nyingine, na kuna aina pia za kupigana na hao maadui zako. Sasa Zuchu bana, mwaka uliopita alikuwa ni mkimya kwa kiasi, hata kama akirusha mafumbo basi sio kivile, lakini kwa kutokana na ile show yake mafumbo ambayo ameyapiga pale jukwaani katika usiku ule wa kuamkia mwaka mpya, basi huenda mwaka huu kwake hatokuwa mtu wa kunyamaza tena, atakuwa anawashambulia wale wote ambao wanakuwa wanaingia kwenye 18 zake, si kwa habari ya mziki tu, bali hata kwenye mahusiano yake. Zuchu amekuwa na vita vingi sana, ama amekuwa na mahaters wengi sana. Hata afanye kipi bado kuna watu wengine watakaomsema. Unafahamu, ni lazima waweko maadui, ni lazima wawepo pia na marafiki ama wanaokupenda. Kwa hiyo hao wote, unaweza ukawa na mashabiki wanaokupenda, unaweza ukawa na mashabiki wanaokuchukia. Kwa hiyo unatakiwa uruhusu hayo yote. Kwa hiyo Zuchu katika kuhakikisha kwamba anapambana nao na anazidi kuwakera, na si kwamba hajui kama wapo, ameamua kuwatumia ujumbe huu hapa ambao ndio kitu ambacho kimenisogeza right now mahali hapa ili kuzungumza nawe mdau wa Uchemba kile ambacho amekifanya Zuchu kwa habari ya kuwakera zaidi. Ukiachana na vile ambavyo alitujibu na kusema kwamba wala Diamond hajavutiwa na makalio bali amevutiwa tu na kifua, kumbe kuna mengine mengi ambayo usiku ule aliyafanya. Mpaka wengine wanasema ina maana Zuchu usiku ule wewe ulipanga tu kuwasuta watu, ama ulipanga tu kuwasema wale mahaters ama wale maadui zako, kwa sababu ukiangalia vipande vingi sana vya show yenu ama vitu vingi sana ulivyoviimba ni kuhusiana na maadui bana, ama ni kuhusiana na vitu ambavyo wewe unatamani uviweke sawa, watu wanaona kama Diamond anakosea ama hayuko sehemu sahihi, unaelewa. Sasa hili ni fumbo lingine tena ambalo amelituma, ukiachana na ile kwamba oh, hajanipendea hiki amenipenda hiki, licha ya kwamba watu wengi sana walimsema na kumwambia sasa mbona hata iko kifua chenyewe hauna. Ina maana Diamond Platnumz anapenda kweli hivyo vitu vidogo vidogo, yani kwamba hivyo vinono vyako vidogo vidogo ndivyo ambavyo anavipenda yeye, ama ni kitu gani? Unaelewa, watu wengi sana walijaji, lakini end of the day ndicho ambacho alikisema. Sasa hii hapa ni nyingine. Zuchu anakuambia ina wauma kwani yeye anavyopostiwa. Jamani, naifikiri hapa si kwa habari tu ya wale maadui ambao tunawafahamu mashabiki wa kawaida, bali inaweza ikawa ni kijembe hadi kwenda kwa ma ex wengine wa Diamond Platnumz, maana hakuna mtu ambaye anafurahishwa kumuona ex wake anaingia kwenye mahusiano, tena yale mahusiano ambayo unaona kabisa du, mbona kama huyu anapendana naye zaidi alivyokuwa ananipenda mimi, mbona mazawadi yamezidi kuliko kwangu, mbona anamspoil kuliko kwangu. Yani hata kama umesha move on, upo kwenye mahusiano mengine, ni lazima tu utaumia. Kwa hiyo hata yeye pia amerusha huo ujumbe ama amerusha iko kijembe kwenda kwa wote, iwe ni haters, iwe ni watu wa kawaida ama wale ma ex, akiwemo Zari, akiwemo Tanasha, akiwemo Hamisa Mobetto, akiwemo Wema Sepetu. Naamini hata hao pia wanaumizwa, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba mahusiano ama Zuchu amekuwa ni kama na kismati fulani hivi. Ndio maana kuna wengine wanahisi kama Zuchu kuna namna fulani ameshafanya mambo yake Kizanzibari, kama wanavyodai kwamba Wazanzibari hawashindwi na jambo, wakiamua kufanya lao, wakiamua kukusogeza wewe, basi wanakusogeza haswa. Na ndio maana kila watu wakijaribu kujiuliza ama kukitafuta kile kitu ambacho Diamond pengine amempendea Zuchu kwa macho ya nyama hawakioni, na ndio wanadiriki kusema kwamba huenda Zuchu kuna namna fulani vya amemfanya Diamond Platnumz, yeye na mama yake wote hawa purukuti, yani tayari wameshawekwa hapo, na si rahisi sana hata kwa Mama Dangote kuwa hivi kwa mkwe wake. Lakini kwa Zuchu kwa kweli ile namna ambavyo alikuwa anachukiwa, alafu yaani ukijaribu ku connect dot, kwa maana kwamba ukijaribu kufikiria awali kabisa Mama Dangote alivyokuwa kwa Zuchu, alikuwa akimchukia, alikuwa ni nini, unafahamu mapenzi yote alikuwa kwa hali, alafu uje uangalie na sasa hivi namna ambavyo anamsifia bana, kumuita mkwe na mambo mengine kama hayo, unaweza kuona kwamba kweli Zuchu ameupiga mwingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya tofauti ambavyo ni lazima tu mtu ukitazama utaumia. Sasa Zuchu leo hii ame Ameongea na hawa ambao wanakerekwa bana kuona kwamba yeye na Diamond Platnumz mahusiano yao yanaenda viral na vitu vingi sana ambavyo anavipata kutoka kwa boyfriend wake huyo. Sasa kwenye huo wimbo ambao wa mwambieni mwambieni bana jimbo lishawaiwa, sijui mpunguze kampeni, kuna vionjo vionjo vingine ambavyo Zuchu alikuwa akiviingizia na kuviimbaimba kwa siku ile. Sasa hizo klipu ndizo ambazo zinazagaazagaa kwa sasa hivi. Kuna hii hapa ambayo anaimba kwamba inawauma, inawachoma, ninavyopostiwa, ninavyopendwa, ninavyoletewa zawadi. Yani anaimba ni kama anajaribu kurusha dongo, kwa maana kwamba kwani kwenu nyie mnaumia eh? Yani inawauma vile ambavyo na inawachoma haswa vile ambavyo ninavyopostiwa, na ni kweli Zuchu anapostiwa haswa na Diamond Platnumz, si Diamond si wakwe zake. Nazungumzia hata Mama Dangote, Uncle Shamte, Queen Darling, ni watu ambao wanamposti zaidi na kumzungumzia na kumwelewa zaidi Zuchu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna watu huku wanaumia, kwa hiyo ameamua kurusha iko kijembe na kuambia kwamba inawauma, inawachoma ninavyopostiwa, vile ninavyopendwa, inawauma ninavyoletewa zawadi. Zawadi zimekuwa ni nyingi tofauti na watu wengine ambao Diamond amedate. Pengine unafahamu kuna vitu ambavyo mtu ni lazima uviangalie. Kwamba haiwezekani kila siku ukawa na mkono tu wa kupokea ila kwako kutoa ni shida. Na ndio maana kuna siku Diamond alishawahi kuposti kitu hivi. Hakusema kwamba anatamani aweze kupata mwanamke wa aina ile. Alitoa mfano fulani wa mastaa fulani wa nje huko, walikuwa wakipeana zawadi. Yaani kwamba mwanamke alikuwa akitoa zawadi kwa mwanaume. Sasa alikuwa anasema kwamba natamani mimi nipate yule mwanamke ambaye yani kama hivi, kwamba hata kama nikiwa na shida basi awe na uwezo pia wa kunisaidia, awe na uwezo pia wa kutoa cha kwake, sio kusubiri tu cha kwangu ama kuwa after money. Sasa ukijaribu kufikiria wanawake wote ambao wamepita kwa habari hii, yani kama ukimtazama Zuchu vizuri ni tofauti na hao wengine, kwa sababu hatujawahi kuona mwanamke yoyote akimpatia zawadi nanili ya Diamond kipindi kile ambacho wapo kwenye mahusiano, hata kama wapo lakini si kwa kuexpose kiasi hiko ama si kwa kiasi hiko kikubwa kama Diamond, kama huyu Zuchu kwa Diamond. Kwa hiyo ndo maana Diamond amekuwa na yeye na moyo wa kumpatia, yani hachoki, kwa sababu anajua ni mwanamke ambaye hata mimi pia huwa ananyoosha mkono wake na kunipatia tena vya thamani zaidi. Can you imagine alishawahi kumpatia chain ya milioni 29. Zuchu naye, I mean Diamond naye akaja akamlipizia akampa ya milioni 94. Sasa kama Zuchu anaweza kuitoa milioni yake 29 na kumnunulia tu chain, just a chain zawadi birthday boyfriend wake, unafikiri Diamond ataacha kumpenda? Anaamini kwamba hata baadaye akimweka kuwa mke, yeye amekosa kitu, basi yupo mwanamke ambaye anaweza akamsaidia, sio kumsimanga kwamba hauna sijui nini, unafahamu, ama sio kulala njaa, mchapakazi, lakini ana ile roho ya utoaji, moyo wake unampa kutoa pia. Sasa yeye anajaribu kuzungumza na hawa watu ambao yeye wanaumia kumuona kwamba anapewa zawadi, wanaumia bana, na inawachoma, inawaumiza, inawakera anavyopostiwa, anavyopendwa. Hakika hii ni ngumu kumeza, lakini inabidi tu tukubali, kwa sababu hata kwenye comment huko nimeona watu kama wanazidi kumnanga Zuchu, anamwambia we Zuchu, wewe hata wenzako walikuwa wanajinadi hivyo hivyo. Yaani na walivyoanza tu kujinadi ndivyo hapo mambo yalivyoharibika. Kwa hiyo kuwa na kiasi mama, utaachwa vibaya wewe, alafu sisi kazi yetu ni kutunza tu kumbukumbu. Yaani haya yote ambayo unayafanya sasa hivi, litakapotokea la kutokea huko, sisi tutahakikisha kwamba tunakukumbusha, unakumbuka ulishafanya hiki na hiki, unakumbuka. Wanasema havina hata muda bana, tumekaa pale, yani tunasubiri. Wewe anasema ukiachwa huyo utakufa mdomo wazi. Unaona? Kwa wengi sana waliweza kucomment hapa. Huyu anasema Zuhura mtoto wa Kizanzibari, umekulia katika hizi mambo, yani unajua kuwa kera. Wanasema siku hizi Zuchu anakuwa na trendi zaidi kuzidi Diamond Platnumz. Wanasema shemeji yangu mzuri jamani, ila kachachuka kweli kweli. Unaona? Lakini kupendwa ni raha jamani. Wewe anasema utaachwa vibaya, wewe ndio Mungu. Zuchu tamba mwaya, wewe unajua. Mwingine akasema ila niliona Zuchu anyway. Huyu anasema kwamba yani mimi jamani, comment nyingine ni ngumu kweli kweli kuzisoma, lakini wengi sana kutokana na hii clip yake wamemnanga, wanamwambia ni wewe Zuchu, Kujitapa kwako huko, jua kwamba wapo ambao walikuja na wakafanya hayo hayo, lakini sasa hivi imebaki tu historia. Lakini Zuchu anajiamini mpaka kufikia hapo. Zuchu amekuwa ni mtu mwenye kujiamini, kwa sababu awali alikuwa ni mnyamazaji, alikuwa kinyamaza wala haongei sana, lakini siku hizi na bila shaka basi huu mwaka tusipoangalia tutaishia tu kukerwa, tutaishia tu kuchambwa. Anyway, achilia komenti yako juu ya maneno ya Zuchu akizungumza na wabaya wake kwamba inawauma, inawachoma, anavyopostiwa, anavyopendwa, anavyopewa zawadi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.